Baada ya mkurugenzi wa EFM ambaye anafahamika kwa jina la Majizo kuweza kujitokeza hadharani kwa ajili ya kuombea msamaha wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwa wanaunga mkono katika Chama cha Mapinduzi. Sasa ameweza kujitokeza katika hadharani public kwa Watanzania na kwa ajili ya kuwaombea msamaha kwamba waweze kusamehewa. Lakini pia Majizo nadhani atakuwa ameona mbali sana kutokana kwamba na mwendo wa sasa hivi wa wasanii kwamba umedrop sana katika mapokezi ya kijamii, kutokana kwamba kumekuwa na makundi kutokana na hivi vyama vya siasa vimeweza kugawa makundi ya wasanii kwamba kundi hili hapa limekuwa na wasanii au hapa, lakini pia kwamba tuseme kwamba chama hiki kimekuwa na wasanii kadhaa na chama hichi hapa kimekuwa na wasanii kadhaa. Sasa ameona ni vyema kutumia busara na utu uzima wake kwamba aweze kujitokeza hadharani kwa ajili ya kuweza kuomba msamaha, kuwaombea msamaha kwamba waweze kusamehewa ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia Diamond Platnumz nimeweza kuwekea picha hizi hapa ambazo ni picha mpya kabisa kutoka upande wake, kaweza kudrop katika page yake ya Instagram, lakini pia kuna ujumbe ambao ameweza kuweka. Picha hizi hapa ameweza kuposti, kaweka tu emoji, lakini kuna wimbo ambao kaweza kuweka, ni wimbo wa Jmo ambao ni wa Gen Z, kwa maana ameweza kusema kwamba hamwandafii mtu yeyote, kashapitia maisha magumu ya kila aina mpaka alipoweza kusimama alipo pale. Hatujajua kwamba huu hapa ni ujumbe kufikisha kwa Majizo ama ni ujumbe kaweza kuwafikishia vijana wa Gen Z kwamba bila wao anaweza kuishi na bila wao maisha yanaendelea. Na kweli ukiangalia hapo before Diamond Platnumz kuna maisha ambayo aliweza kuyapitia, hata ukiangalia makala yake ambayo story aliwahi kutoa, maisha ni magumu magumu sana aweze kuyapitia. Sasa mpaka ameweza kusimama hapo, hakuna mtu yote ambaye aliweza kumuongezea pesa za kutosha. Sasa kikubwa tu ni kusema kwamba ni kusahau ambayo yaliyopita, tugange yajao. Diamond Platnumz ameweza kuchapisha picha hizi hapa, hatujajua kwamba ule wimbo ulikuwa na maana gani, ujumbe ule ambao alikuwa ameambatana katika picha zake. Picha hizi zote ndio kuwekea hapa ni picha mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni Simba Record ya WCB, ambaye ni CEO anayemiliki yenye pamoja na wasanii kama D Voice, Zuchu, lakini pia na wasanii wengine ambao wako chini yake. Sasa Diamond Platnumz hatujajua kwamba wimbo ambao ameweza kutumia katika posti zake ulikuwa na maana gani, maana ni wimbo mtata sana ambao ameweza kuweka pale, ni wimbo ambao ni kama anatuma salamu kwa Gen Z. Lakini pia comment, nimepita katika sehemu ya comment ya page ya Diamond Platnumz baada ya kuposti hizi picha, nimeweza kuangalia kwamba mashabiki wanasemaje katika upande wa comment. Kiukweli upande wa comment ni comment nzuri, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana, kwa maana hakuna negative hata moja ambayo inaenda kumwataki kwa maneno mabaya au kumwataki kwamba kitu anachokifanya yani kwamba alijichanganya. Hakuna maneno hayo. Nimeweza kukuta comment ni vyema, ni nzuri, ni nzuri. Sijajua je kwamba comment mbaya anakuwa na block au vipi, lakini kwa comment na picha ambayo ameweza kupost kwa muda huu hapa, nimeweza kushuhudia kabisa kwamba mashabiki zake wanamuonyesha upendo mkubwa sana ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Majina haya hapo ukiyataja katika East Africa ni majina machache sana unaweza kuyataja katika top 5, kutokana kwamba washikaji wanafanya poa sana kwa game la sasa hivi. Ameweza kulishika game la Bongo Flava, anapepelesha bendera ya Tanzania vyema zaidi, lakini Majizo tuna imani kwamba kaweza kutumia utu uzima. Nikuombe kitu kimoja kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako ili tuweze kukutana katika next video, tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilichoendelea juu ya Diamond Platnumz na Majizo au mashabiki zake, kwamba wameweza kumpongeza nini au kumwombea kitu gani Diamond Platnumz. Mimi naomba nikuache na video hii hapa ili tuweze kukutana katika next video, tujue kwamba ni kitu gani ambacho kilichoendelea kutoka kwa Diamond Platnumz. Mimi nakuacha na hii hapa, bye bye.